Haleluya. Tamka maneno nasema, Bwana Yesu, ninakukiri hapa nilipo, bila wewe siwezi.
Bwana Yesu, ninakukiri hapa nilipo, Bila wewe siwezi.
Roho Mtakatifu uwe pamoja nami.
Roho Mtakatifu Uwe pamoja nami.
Mimi mwanao najiweka mikononi mwako.
Mimi mwanao Najiweka mikononi mwako.
Sema nami, nami nitasikia.
Sema nami, Nami nitasikia.
Kwa neema yako nitashinda.
Kwa neema yako Nitashinda.
Kwa neema yako nitatumika.
Kwa neema yako Nitatumika.
Kwa neema yako nitasikia.
Kwa neema yako Nitasikia.
Roho Mtakatifu, gusa maisha yangu.
Roho Mtakatifu,
Tutambue uwepo wetu mahali hapa. Tumekuwepo kwa ajili ya kuwafariji wafiwa kama ilivyo kanuni na kawaida, lakini kwa sababu ya imeangukia siku ya Jumapili, jana Jumamosi, leo pia ilikuwa ni siku ya ibada, tukasema basi tutakuwa pamoja na mwenzetu. Haleluya, haleluya. Na hivi sasa tunakwenda kuanza ibada yetu. Ujumbe wetu ambao tunajifunza, tuko tayari kujifunza. Aliye na daftari labda Biblia, lakini pia hata yule mwenye kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata pia mwenye kusikia, ili tupate machache ya kusikia kutoka kwa Mungu. Ujumbe wetu wa leo ambao tunajifunza unasema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Haleluya. Ni Mungu wa kuokoa. Sasa kabla sijaendelea sana, niombe kuzungumzia swala la msiba. Msiba una maana ni majanga, ni matukio ambayo yanaweza kumkuta mtu amefiwa, amepoteza watoto, mke, mume, au jambo lolote lile likampata, inaitwa msiba. Amepata ajali akapata kujeruhika kimwili, nyumba imeungua, chochote ambacho kinaweza kikamfanya mtu apate kusononeka, kuhuzunika kwa namna moja au nyingine, inaitwa msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa ni nini? Inaitwa msiba. Shike mkono mwenzako mwambie tuko kwenye msiba. Sasa panapotokea msiba wote namna hiyo, ndugu jamaa na marafiki wa Kristo, hata wale ambao si wa Kristo, ni vyema sana, ni vizuri sana tupate kukutanika kwa ajili ya kuhuzunika pamoja nao wanaohuzunika. Kama ni eneo la furaha, basi tufurahi pamoja nao wanaofurahi. Aidha pia ni mpendwa mwenzetu amefiwa, ameuguza, amepata ajali, nyumba yake ikaungua, kuna majanga amempata, yote yanaitwa ni msiba. Katika ulimwengu wa roho, wokovu wa kweli, tunatakiwa tushiriki pamoja nao wanaolia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulie nao na wanaolia, basi hata kama ni wakati wa furaha, tufurahi pamoja nao, tunahuzunika pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Niongelee machache kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaja, labda ulikuja mahali hapa kwa ajili ya kufariji, lakini kujua kama tutakuwa na ibada. Lakini tunamshukuru Mungu aliyeweka teknolojia. Tunazo Biblia kwenye simu zetu za smartphone, kwa hiyo unaweza kufungua hata Biblia yako hiyo. Haleluya. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mmoja kati yetu, Yesu aliposimama na mkutano, wakati mwingine aliweza kujibu maneno yao wao kabla hajasema. Haleluya. Aliweza kuongea na watu kwa mawazo aliyokuwa kwenye mioyo yao. Katika kundi kama hili hapakosi watu wanaonungunika, hapakosi watu wanaolaumu, lakini pia wanakuwepo watu ambao wanaobariki kazi ambayo inafanyika. Lakini pia inawezekana pia ni wewe mshiriki wa kanisa la Kanaani, umekuja mahali hapa kufariji, anaanza kunungunika, mvua imetunyeshea, tumeshinda hapa na njaa, bora kama tungekuwa kanisani, tungekitenga kanisa la nyumbani linalohusika huku, tukajitenga vipande, tukawepo kanisani, wengine wakaja huku.
Unaona bwana, mimi niliwaambia watu wanasema maneno ya namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu au pia Yesu Kristo aliweza kujibu maneno ya watu hata kabla hajasema nao. Huenda kuna mtu ambaye Mungu atasema na wewe leo. Uko tayari kusikia? Mpendwa mwenzetu anapopata msiba kama huu, tunatakiwa tusimamishe mambo yote, tudhihirishe kwamba ni mfupa katika mfupa wetu, ni nyama katika nyama yetu. Ulicho nacho naweka pembeni, tunaungana pamoja naye katika msiba wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisikilize, kulikuwepo mfalme mmoja, tamka sema mfalme. Huyu mfalme, neno mfalme nyakati kama hizi ya leo ni mtawala. Anaweza akawa mkuu wa wilaya, anaweza akawa ni rais. Biblia inatamka mfalme nyakati hizo walikuwa ni watawala namna hiyo. Sasa yule mfalme akawa na mtoto wake. Mtoto wake aliyekuwa akiendelea akawa na umri mkubwa kama mnavyoweza kutambua na kujua. Mtoto akaangalia baraka za baba, akaangalia utawala, akawiwa, akatamani naye awe mtawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatamani naye kama angekuwa mtawala. Basi sasa mtoto akafikiria na kuwaza kumpindua mzazi wake kwenye ule utawala, kabla baba hajafa au baba hajaachia kile kiti, lakini mtoto alitamani naye afanye nini? Apate kutawala. Basi mtoto naye akaandaa jeshi lake, akafikiri na kuwaza anaweza kupigana vita nimuondoe baba kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi vita ikaanza, lakini watu waliokuwa kwenye upande wa mfalme wakawa na nguvu kupita ile mtoto wa mfalme. Hatimaye yule mtoto akafa. Umo vita, mtoto akafanyeje? Mtoto akawa amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ambayo tunaishi hapa ulimwenguni ni kama vita. Ni vita, ni ushindani. Kuna mishale mingi, kuna mitego mingi. Na sisi katika usiku wa leo au majira ya leo tuna vita ambayo hatuwezi kuiona, labda pia tunaweza tukakutana na vita katika ulimwengu wa roho. Sitazame katika ulimwengu wa mwili wa mwanadamu, lakini ukawa na vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile mfalme, fanya story iwe fupi, katika vita hiyo, kumbe ile mfalme alikuwa anampenda mtoto wake, lakini mtoto wake amemwasi mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mzazi hayuko tayari kukubali ile dharau. Vita ikaanza. Katika pigano hiyo, wale majeshi ya mfalme wakawa wamemjeruhi, akampiga mtoto wake, mtoto akafa. Piga kelele, sema mtoto wa mfalme akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnavyotambua, jeshi likienda vitani aliangalie cha msamaria mwema. Vita haina nini? Haina macho. Na ile mtoto alikuwa na jeshi lake linapigana na jeshi la yule baba yake mfalme. Na baadhi ya majeshi ya yule mfalme walikufa. Walikufa wengi sana kwa grupu, kwa jeshi ambalo lilikuwa ni la yule mtoto. Sasa hatimaye wakamfanikisha kumlenga shabaha, akawa amekufa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijasoma maandiko haya, nipende kukwambia jambo hili. Tunao msiba mtoto. Anaweza akafa mtoto wa mtu ana miezi miwili, ana wiki. Anaweza akafa baba yako au shangazi wako, mama mdogo anaweza apoteze, tupate msiba. Hata nguruwe hapo, nguruwe mnene mkubwa sana lingana hiyo spika, akifa. Kwa hiyo mwenye nguruwe, mwenye msiba huo anaomboleza na kulia, akili zote zinapotea, mipango yote inaharibika, promise zake zote anapangilia kabisa, fuse zote zinakatika, zinatoka. Nini, mbona umehuzunika? Atakwambia nguruwe wangu. Mbona umehuzunika? Nimepoteza simu yangu. Mtu anapoteza simu ya smartphone anahuzunika, anaona msiba. Lakini pia mwingine anapoteza simu ya katochi na anahuzunika, anaona msiba. Mwingine pia anapoteza betri ya simu yake, anatoka kabisa kwenye ramani, kisa ni betri ya simu ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anapanda bodaboda, anadondosha kanda mbili, anahuzunika, anasema bodaboda niache, nafuata kanda mbili yangu kwanza nirudi nyuma. Lakini wewe uliyevaa kiatu kizuri cha Wanchoma unasema achana kanda mbili. Haya, kanda mbili ni kitu gani? Nguruwe ni kitu gani? Wewe alikuwa mtoto mdogo sana. Ni bibi yako amekufa. Bibi alikuwa miaka mingapi? 70. Achana naye ndio muda kafa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lieni na wanaolia, tunahuzunika nao, tunafurahi pamoja nao. Usije ukadharau msiba wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimuuliza kila mtu hapa anakuambia nina matatizo, nina matatizo. Akikueleza tatizo alilonalo, ukapima la kwako unakuta la kwako ni kubwa kuliko la mtu huyo. Hapa tunao watu ambao wamekaa wanakula na kunywa, lakini nasema mimi ni mgonjwa, nimeugua miaka kadha wa kadha, lakini mpeleke Bugando. Nilipata ajali nachechemea, mimi nina malazi, lakini mpeleke hospitalini. Akifika kule ndo atagundua kwamba kuna watu ni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naye huyu aliyoko jini anataka atiwe moyo, anataka faraja yako, anataka mtu wa kumuona amjulie hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu hapa akimkuta Bwana Bia Mungu si Vedasto anaomboleza, analia, analia nini mwanamume mzima? Kitoto kidogo, miezi miwili, mwaka mmoja. Kama angekuwa anasoma shule ningesema sawa. Kwa hiyo mshike mkono mwenzako mwambie usidharau msiba wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine nyumba zao zinaungua, lakini mwingine jiko linaungua. Ana msiba, jiko lake limefanya nini? Limeungua tena la nyasi. Haleluya. Hebu tumtazame huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 19 ninasoma. Anasema kisha Yoabu, mstari wa kwanza. Anasema kisha Yoabu akaambiwa angalia. Kisha Yoabu akaambiwa angalia, mfalme anamlilia Absalomu na kumwombolezea. Huyu Yoabu alikuwa ni mkuu pia wa jeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mfalme ana makanali, ana watu ambao wanaendesha jeshi lake. Sasa huyu Yoabu akaambiwa kwamba mfalme, baada ya sisi kupigana vita tukamuua mtoto wake aliyetaka kumuua na kumpindua. Sasa hebu fuatilia kwenye nyumba ya mfalme, kwenye ikulu, yule jamaa mfalme yuko analia anaomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Majeshi ya mfalme na kambi yake na bunge lake lilimshangaa mfalme, analia kitu gani wakati huyu mtoto wake alitaka kumpindua? Anaomboleza jambo gani? Sasa mfalme alikuwa yumo ndani amejificha, anaomboleza, analia, ana uchungu na mtoto wake. Wala wanapuuza, anamuona yeye ni mwasi, wanamuona mtu afai, liuawe. Lakini kumbe damu ni nzito kuliko nini? Damu ni nzito kuliko maji. Hilo ni jiko lake, hiyo ni nguo zake zimepotea, mtoto wake ameugua. Naongea na mtu hapa? Haleluya. Watu wanajinyonga kwa sababu ya mchumba, lakini wewe unabaki kusema kwamba kama angekuwa ameshamuoa tungesema sawa, siachane naye atapata mchumba mwingine. Yani kwake huu ni msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupige hatua. Mstari wa pili. Mstari wa pili nasema na kushinda kwao vitani siku ile ukageuzwa kuwa maombolezo kwa watu wote, maana watu walisikia siku ile ya kwamba mfalme anahuzunika kwa ajili ya mwanawe. Kwa hiyo watu walikuwa wako vitani, Bwana Yesu asifiwe sana, wakipigana vita sana. Sasa wakabahatika kumuua yule adui. Sasa badala washangilie, badala wafurahi, wakashangaa mfalme alipopata habari kwamba mtoto wake yule adui ameuawa, yeye akaanza kuomboleza. Ndiyo mstari wa pili unasema kwamba na kushinda kwao vita, na wakipigana vita wanafurahi kushinda, wampiga adui, ikageuka ikawa ni maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikageuka ikawa ni maombolezo. Naomba kufundisha jambo hili hivi. Mtu anapopatwa na msiba, jambo lolote lile, ujilinde sana maneno yanaweza kutamka, kama kanisa, kama mchungaji, kama mshirika, kama rafiki au jirani mwema. Yale maneno yanaweza kutamka yanaweza kumfikia, basi atabaki kusema, yani mimi nilipopata msiba, yani mimi mbwa wangu alivyokufa, kuku wangu alivyotegwa sumu akafa, alifurahi. Yeye ana msiba, kuku wake wamekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikifika pale, akisha ule msiba wako unamfanya kuwa ni msiba kweli. Omboleza pamoja naye, mtieni moyo, mpe maneno ya kumjenga, lia naye pia, naye lia, cheka naye, mtafutie maneno ya kumpoza au kumtia moyo, lakini isiwe ni maneno ya kumvunja moyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukazungumza kama kanisa, bora tungekuwa ibadani, bora tungekuwepo mahala fulani, bora tungefanya jambo fulani, lakini yeye mfiwa anaona ibada sio kitu. Naongea na mtu hapa, anaona kuwa kwenye ibada sio jambo lolote lile, yeye amepoteza mtoto.
Wewe unasema nilikuwa niko safari, sikuja kwa kutia moyo. Yeye anasema hivi, safari zako hazimuhusu. Haleluya. Mimi nisingeunguliwa nyumba yangu, nisingepata majanga, akashindwa kufika. Kwa hiyo hakuna maelezo yote yanayoweza kumuelezea mtu aliyepatwa na msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema ya kutambua jambo hili na kutujalia tupate neema ya kuachia moyo wanaopatwa na msiba wa mwenzetu aliyefiwa na mtoto. Haleluya. Sasa tupige hatua tumsikize mfalme. Mstari wa 3 anasema watu wakajificha siku ile, wakaingia mjini kama vile watu waonao fezea wajifichavyo hapo wakimbiapo vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walipopata habari hii kwamba mfalme analia na kuomboleza, wakashangaa, analia nini kile kitoto kiasi? Analia nini? Jambo gani hili? Baada ya kufurahi na sisi, baada ya kumuua mtoto wake aliyekuwa gaidi. Sasa wakapata fezea, wakajificha kwamba tulizana atatupa mkono wa hongera, atatupa mkono wa kutupongeza kutoka vitani kwa ushindi. Sasa huyo ndiye anayelia, watu wote wafuasi wake mfalme akafanya nini? Wakajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kilifuata? Mstari wa 4, mfalme akajifunika uso na mfalme akalia kwa sauti kuu, mwanangu Absalomu, Absalomu, mwanangu, mwanangu. Mstari wa 5, basi Yoabu akaingia nyumbani kwa mfalme akasema, yule aliyekuwa kanali au msimamizi la jeshi la yule mfalme akawa na ujasiri akasema, nakwenda kwa yule mfalme nishuhudie kama kweli mwanalia, kama ndo anayeomboleza. Anaomboleza jambo gani? Angeniongezea tena nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapuuza msiba, lakini ile ni damu yake. Naongea na mtu, hakuna sababu unaweza kumueleza mtu wakati uko kwenye msiba. Anaarisha, anasema naumwa, alikuwa anaarisha, kwani unataka kumtazama. Naongea na mtu, akisha kwenda dispensary wakamwekea ile kanula, anatembea naye anaionyesha kanula hivi, nilikuwa naumwa, nilikuwa nimelazwa. Bwana asifiwe sana. Wewe mwambie wow, pole sana. Wamemkata na sindano, ndio. Hii ni kanula, ndio inauma, inauma. Anabadilisha na sauti yake. Lakini ukishatoka sauti inafanya nini? Inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Uje ufuatilie sana, au watu wanasema ninaumwa, ninaumwa, ukienda kwake anabadilisha sauti, bali lakini baada ya muda tokapo, kaa pembeni. Sauti anayo, yeye anachokitaka anataka faraja yako. Vinginevyo na maneno mengine unafika pale, kanula ni ya kawaida, ni stori za kawaida hizi. Waumi, upo hata naumwa. Kitoka pale anahuzunika sana. Badala umtie moyo, umemkwaza moja kwa. Mshike mkono mwenzako, mwambie pole na yale yanayokukuta. Mwambie nisamehe kwa maneno uliyokwisha sikia. Pole sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ameuguza mtoto wake anaanguka kifafa, ana mapepo na majinamizi. Jilinde sana, usije ukatamka maneno pale akisema ni mizimu ya kwao, yanakuhusu wewe, ni kwa sababu ya dhambi yako. Utajua mwenyewe kwa nini ukeshi, kwa nini uombi. Kabla hujasema hayo, hayo maneno anazungumza hayawezi kumjenga. Mtieni moyo kwa mjenge kwanza. Simama na yeye kwenye mzigo alionao. Kisha zungumza naye kwenye mzigo alionao, kisha uje kumpa maarifa tena baadaye. Lakini haya ili uyaepuke, ili usiugue tena, usipate madhara haya tena, yasikurudie tena. Lakini kwanza mtie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Mchungaji mmoja alikuwa na washirika. Katika wale washirika, mshirika mmoja alikuwa na baba wala mama, ila amemtambua kama mtoto wake wa kiroho, lakini pia kama mtoto anayemzaa kimwili. Yule mtoto alikuwa na tabia kwenda kwa mchungaji na namuomba msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa japo aishi naye yule mtoto, hatimaye mwisho wa siku yule mtoto akapata kupata mchumba, anakwenda kuchumbiwa. Yule mchungaji akaita majirani, ndugu na marafiki. Sasa akasema mwanangu anataka kuchumbiwa. Sasa nifanyeje send off yake? Nifanyeje sherehe yake? Akachangisha ile michango, akampa michango, aliweza kumpa michango. Mmoja kati ya washirika akasema, kwani mtoto wake yeye alimzaa hivi anamuhusu? Hizi ni michango sana kuchangisha. Kumbe ndani ya mchungaji yule mtoto alimuona kama mtoto wake kabisa.
Amebeba mzigo wa roho yake, amebeba maisha ya mtoto yule, ingawa japo mtunzi 100 kwa 100, lakini anatamani yule mtoto awe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa washirika wengine baadhi akisema ana upendeleo, mbona amempendelea huyo fulani alivyokwenda kuolewa, alivyochumbiwa, alivyokuwa anaoa, mara hajafanya jambo hili, huyu mtoto alikuwa ni yatima. Kumbe ile mzazi wa kiroho mchungaji alikuwa na moyo wa upendo moyoni mwake, kiasi cha kwamba anachukulia kwamba watoto baba yake na mama walishafariki, sasa mimi ndio mzazi, mimi ndio mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tokea hapo ikawa ni jaribu kwa mchungaji. Sherehe ikapita ikaisha, yule mama mwenye mdomo kapitisha maneno mengi sana, anabatilisha tamko la mtumishi, anampointi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lile jambo likamfanya mchungaji kupata mshangao mkubwa, likamfanya mchungaji kuona kama ile sio mshirika, likamfanya ile mshirika mchungaji kuona kama kwamba labda amuondoe kanisani. Jaribu likapita eneo hilo, mchungaji akaishi kwenye madhabahu hiyo, lakini ampendi yule mshirika. Chuki ikamvaa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema kwamba kila mchukiaye nduguye ni muuaji. Kwa hiyo mchungaji akati anahubiri Injili, anafanya kazi ya Mungu katika kamera za mbinguni, mfalme wa mbinguni amrekodi kwamba huyu mchungaji ni muuaji, anamchukia mshirika aliyesema kwamba yule si mtoto wake. Jaribu likapita pa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji ameishi katika maisha ya huduma ya utumishi, lakini ana mpaka, ana uadui na yule mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio uadui unavyoanza namna hiyo. Hawakuja kwangu kunitazama, hawakuniangalia hospitalini, hawakunijulia hali, wana dharau msiba waliompata. Lakini kwazo linatokea pale, wengi wanaanguka na kurudi nyuma, wengi wanapotea kwenye imani, kwa sababu mchungaji hakunijali, hakunijua, washirika, mzee wa kanisa, mtendakazi, semashi. Kwa hiyo ni maneno namna hiyo. Kwa sababu gani tumedharau msiba mtu? Usidharau msiba mtu. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Mstari wa 5 anasema, basi Yoabu ile mkuu wa jeshi, basi Yoabu akaingia nyumbani kwa mfalme akasema, wewe leo umefadhaisha nyuso za watumishi wako wote walio kuokoa leo roho yako na roho za wanao na za binti zako na roho za wakezo na roho za masuria wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule Yoabu akaenda kwa mfalme akamwambia, umetuhuzunisha pamoja na taifa lako zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hivi, sisi tumempiga adui na akafa, hayuko hai sasa. Alafu sisi tunashangaa unaomboleza na kulia kwa sababu mtoto wako ambaye ni adui. Lakini kumbuka kitendo cha kumua yule adui, tumeokoa wake zako, tumeokoa mabinti zako, tumeokoa familia yako, tumekuokoa wewe pamoja na masuria wako. Kitendo cha kumua yule, angekuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile mfalme, ile ilikuwa ni damu yake, ni nyama katika nyama yake, ni mfupa katika mfupa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Yoabu anatokea mbele ya mfalme kwa ujasiri, anahisi atamueleza mfalme, atamuelewa, lakini mfalme hakumuelewa. Kwa hiyo wakati mwingine mtu alichopoteza ni shilingi 2000, ni 3000 yake, yeye ndiye anajua jasho lake, yeye anajua taabu alipopata ile pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu hapa. Mchungaji mmoja alikuwa na mama mchungaji. Mama mchungaji ile hajaokoka, lakini ni mke wa mchungaji, ni mke wa mchungaji. Sasa mchungaji akasafiri akaenda maeneo kwa ajili ya huduma, piga kambi akahubiri, kisha akarudi. Wakati anarudi anashuka kwenye gari, begi lake kumbe limeibiwa, lina suti tatu. Suti ngapi? Suti tatu kwenye kabegi zimeibiwa. Anafika nyumbani anamwambia mke wake, yani nimerudi vibaya, yani safari ya leo ina mkosi, yani kwa kweli mke wangu. Mwanamke anamuuliza, niambie una mkosi gani mume wangu, una changamoto gani nimekupata, niambie. Mwanamume anakataa kutoa, sijui ilikuwa ni nini, lakini mwisho mwisho alieleza kusema suti zangu tatu zimepotea. Lile mwanamke likamwambia, ni ebi au samanya baka kuchangira msadaka.
Mukama Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. N'ebyabusa manyamba bikuweereza busa n'obyakubura bikusasise ki? Omukama Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yaani hata mwizi akishaiba hela, ameiba, akiokota hela, akinyang'anya mtu yeyote kitu ambacho si mali yake, akiibiwa na yeye anaumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiingia kwenye nyumba kama hii, akapiga nyumba, akabomoa, akaingia, akakuta hakuna hela, hakuna cha kuchukua. Akirudi kwa wenzake anaomboleza, anasema hivi, yani leo ni mkosi, hatujakuta chochote, au tulijaribu kubomoa mle, tumeshabeba ile mizigo yetu, tumekimbia mpaka mlimani, wakatufuatisha nyuma, wakatunyang'anya ile mizigo. Wanaomboleza, wanaona msiba. Sembuse msiba wangu. Wakati mwingine tunatenda dhambi, Mungu akupe neema na busara ya kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama mchungaji akamwambia mume wake, ni bya usibisuti ndabikueleza busa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tibyabusa amepewa na Mungu. Tibyabusa. Kuna mtu amempenda rafiki yake, mtu wa kanisani, akasema mtumishi wa Mungu, hebu nikupe kanguo vae, hebu nikupe kasimu, hebu nikupe katai. Haleluya. Lakini huwezi kuwa unatembea hapo mtumishi wa Mungu akapewa chakula, hapana. Tunaita bure, lakini ameitendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasimama anahubiri, anaombea ugonjwa, anafuatilia kuna kule kama tunavyosema, anawachia moyo, amemuokoa, amemtoa kwenye ulevi, kwenye ukahaba. Yaani anapopewa ile zawadi ameitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu wote tamka, sema zawadi. Ukisikia mtu anasema mwanafunzi kapewa zawadi, mke wangu nimempa zawadi, mume wangu amenipa zawadi, jirani amepewa zawadi, anapewa zawadi bwana harusi, bibi harusi. Sio zawadi tu, amepewa bwana harusi zawadi kwa sababu amempata mke, amechagua bonge la mwanamke mzuri. Amepewa zawadi kwa sababu alikuwa kwenye vita, wanapigana vita miezi 8, mwaka mzima, wako kwenye uchumba, wameshinda mapito mengi sana. Naongea na mtu sasa, kitu kinachoitwa zawadi, kuna kitu amefanya, basi amemzawadia. Haleluya. Yule mchungaji akapata kujikwaa sana. Tokea hapo akumshirikisha mke wake, nimepewa nguo, nimepewa viazi, nimepewa nyanya, nimepata sadaka kiasi fulani. Akanyamaza mwenyewe niliabusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitakwambia. Haleluya. Yule mchungaji sasa akapata kwazo sana. Kila hivyo kwa nagusa, labda nimpelekee mke wangu kanyama, nimpelekee mke wangu kabiskuti, nimpelekee zawadi mke wangu nilichopata kwenye madhabahu. Ile sauti ya pepo mchafu anakuja anamwambia ni byabusa. Kagambire byabusa, mimi namueleza byake, hakuna kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sauti huwa inakuja. Tunamaliza hapa msiba tunaondoka, lakini sauti zitakuja. Naongea na mtu. Walisema hivi, walizungumza haya alipokuja kunitazama hospitalini kwenye msiba wangu, kwenye majanga yangu, alipokuta nguruwe wangu ameikata upange ikafa. Keba chiteme. Yaani ile neno nikana ni mwalimu. Ukipata changamoto akija kutazama ile keba chiteme ni hicho. Ile mchungaji alipokuwa anapata zawadi pale madhabahuni. Sasa wale mama wakasema, mama mchungaji wetu kwenye sherehe, kwenye sikukuu akajifungua, tumpe zawadi. Yeye mchungaji anatamani amwambie msinipe vitenge, msinipe viatu vya mke wangu. Lakini anashindwa namna ya kuambia. Ile sauti narudi namwambia hivi, akakama hivi hapo. Kama Yesu asifiwe. Kwa tamu ambazo tiwaga mbili wote kuacha. Yuko kwenye msiba anaomboleza, lakini rahisi mtu yani magugu yako shamba nzima, yani hajajenga choo, yani hana hata bafu, yani hana hata kigodoro nzuri, yani akisikia maneno hayo kwenye msiba yanamkwaza. Naongea na mtu, tumekuja kutia moyo, tuja kuangalia vitu vya namna. Haleluya, haleluya. Tunachokibeba tunakuja na maneno ya faraja. Naongea na mtu, tunakuja na nini? Na maneno ya faraja. Kwa yale ambayo ni mapungufu, ni madhaifu kwa mtu huyo aliyepata msiba, popote hospitalini, majanga yamempata, msiyabebe wala usiyalete kwa kasi asikie. Jilindeni sana maneno yanayozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jilindeni na maneno yanaweza kuzungumza kwa mtu anapokuwa amepata majanga. Muulize tena mwenzako, umeshasemaje toka jana wewe? Mwingine anasema kafe karware, ngoja waibe pikipiki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema ngoja mapepo yampate, majanga yampate. Yale maneno yapasi kuzungumza mahali hapo, mahali ambapo mtu amepata majanga na msiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Yoabu akaja akamuuliza mfalme, akamwambia mfalme, unafanya jambo gani?
Unalia, unaomboleza, yani umetusikitisha. Watu ambao tumepigana vita, tumekomboa watoto wako, masuri yako, wake zako, tumekomboa familia nzima na mabinti wako wangekufa, alafu unalia. Jamani, sikiliza mstari wa 6 anasema kwa kuwa unawapenda wakuchukiao. Bwana asifiwe sana. Ina maana mtoto wake amekufa. Unapoomboleza mtoto wako anakufa, unawapenda wale, sasa utupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, mtu anaweza akawa na pikipiki yake anaendesha, ajali ikatokea, akamgonga mwenzake, akamgonga mtoto, kagonga mtu wa baiskeli, akinyanyuka ile pikipiki, anaiangalia baiskeli, anaangalia pikipiki yake. Nauliza mnipe majibu nyewe ni waendeshaji. Anaangalia pikipiki yake au anaangalia baiskeli ya mtu? Kitu cha kwanza akili namwambia pikipiki yangu. Haleluya. Kama alikuwa amebeba chupa ya chai, amebeba mayai nyuma mzigo wake, haraka sana lakini namwambia simu yangu, mzigo wangu. Angalia uhai wa mtu mwingine. Kila mtu anajali cha kwake. Kwa hiyo ukienda kwa mtu kwenye cha kwake kimepata changamoto, uwe na maneno ya kumtia moyo. Yoabu akasema, kwa kuwa unawapenda wakuchukiao na unawachukia wakupendao, maana wakupendao, anasema maana umetangaza leo ya kuwa wakuu na watumishi wako si kitu kwako. Maana leo nimetambua hivi, kama Absalomu angeliishi na sisi sote tungelikufa leo, ingelikuwa vyema machoni pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kuelezea yule Yoabu mbele ya mfalme, lakini mfalme moyo wake hausikii chochote. Haleluya. Ameua watu wengi, ameshatuangamiza, na sisi kidogo atumalize, tumenusurika tuputupu, lakini mfalme hawezi kukuelewa. Mshike mkono mwenzako mwambie siwezi kukuelewa wakati wa msiba wangu. Maneno hayo ende nayo. Kuna shangazi wako ni mgonjwa, kuna mama mdogo anaugua, lakini kuna mtu ametoa mimba. Bwana asifiwe sana. Mimba imetoka kwa ghafla, ikateleza ikachomoka. Yaani hiyo ni mimba, si akijalia kitoto ya miezi miwili, achana mimba, achana ujauzito, yeye inamuuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawezi kukuelewa, ujauzito ni wa kwake, haijalishi ni mwezi mmoja. Naongea na mtu hapa. Watu tumeshafisha watoto, watu wazima wameenda chuo kikuu, ni sawa. Yeye wa kwake, habari ya chuo kikuu haimuhusu ya kwako. Yoabu akazungumza maneno yote, akamtia moyo, akamwambia geuza moyo wako, fikiria huku ungekufa. Akasema hapana, huyu ni damu ya Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mstari wa 7 anasema, basi sasa ondoka utoke nje ukaseme na watumishi wako maneno ya kuwatuliza roho zao. Eti kwamba mfalme aende nje azungumze na wale watu maneno ya kuwatuliza roho zao. Sikia, akampa sheria, akasema, maana mimi nakuapia kwa Bwana, usipotoka, anasema maana mimi nakuapia kwa Bwana, usipotoka hata baki hata mtu mmoja pamoja nawe usiku huu, na mambo haya yatakuwa mabaya kwako kuliko mabaya yote yaliyopata tokea ujana wako hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hekima na busara yule rais akanyamaza, akatulia. Wakakaa watu wazungumzaji wanaosema kwa niaba yake. Haleluya. Kwa hiyo watu wanatamani wasikie mfalme anazungumza nini, wanatamani wasikie mchungaji anasema nini kanisani, wanatamani wasikie mzee wa kanisa kiongozi anazungumza nini. Kwa hiyo maneno yako nayo unazungumza yanaweza yakaponya watu. Maneno ya mfalme ya kiongozi yana uwezo wa kuangamiza taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hekima na busara, sasa mfalme, tulia kwanza, tutazungumza kwa niaba yako kwanza. Kwa muda watu wanaanza kuzungumza, wakapotezana kauli, wakapoteza direction, wakazungumza amekufa, ameua, hayuko hai, kaishapotea, kakimbia taifa letu, kafanya nini? Haya ndio yanayotokea mara nyingi kwenye familia yako kama mfalme, kwenye familia yako kama mchungaji, kwenye mji wako. Hakikisha maneno yatamka ni maneno ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yanaweza katia moyo, maneno yanaweza kajenga. Naongea na mtu ni mama familia. Kuna watu wanakutegemea.
Lazima uhakikishe maneno yatoa kama mama familia, mzazi, unazungumza nini mbele ya mwanafunzi? Mtoto anahitaji msaada, baba anahitaji msaada kwako, lakini jamii ya familia ulionayo pale inakusikiliza unazungumza nini. Naongea na mtu. Zaburi 68, Zaburi 68 mstari wa 19 ninasoma. Mstari wa 19 ninasoma. Anasema, ahimidiwe Bwana siku kwa siku, atuchukuliaye mzigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahimidiwe Mungu kwa kila siku. Anasema Bwana ndiye atuchukuliaye mizigo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kusahau kwamba ujumbe wetu leo ambao tunajifunza unasema Mungu kwetu sisi ni Mungu aokoaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwetu sisi ni Mungu afanyaye nini? Aokoaye, au ni Mungu wa kuokoa. Hapa tunaona kwenye kitabu cha Zaburi 19 kwamba ihimidiwe Mungu siku zote, yeye ndiye atuchukuliaye mizigo yetu. Haleluya. Katika maisha tulionayo, kila mtu hapa ana mzigo alionao. Ana mzigo wa familia, ana mzigo wa ndoa, ana msalaba wa madeni, ana changamoto, malazi, mambo kadha wa kadha ambayo imekuwa ni mzigo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niweke sawa. Haleluya. Wakati juzi tulikuwa na Askofu Robert, tuko Nkwenda sehemu moja panaitwa Kakerere, Kakerere ni Kakerere huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tuko pale Kakerere, akaja kijana mmoja ni wa Katera, alipopata habari ya ziara ya mtumishi wa Mungu yuko Kakerere, akaenda. Kumbe ile kijana alienda kuzimuni, akapewa pete ya Freemason, akapewa nguvu za giza ya kiganga na kufanya mambo ya mafupi. Alipewa yai akalifunga juu ya chandarua. Sasa mke wake alikuwa kila baada ya miezi mitatu anatakiwa kupata mimba, na hiyo mimba ikifikisha miezi mitatu inatoka. Kwa hiyo ilikuwa ni sadaka ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia alikuwa amepewa na pete. Sasa yule kijana anaendelea kutoa ripoti yake na akihitaji msaada wa maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale kuna umeme unaendelea, lakini pia wameconnected generator. Umeme ukikatika tu hivi mara moja, generator nyingine inatakiwa iwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na fundi mitambo hapa. Tunachoshughulika nacho ni roho za watu. Nashughulika na mambo mengi na tuko kimtandao zaidi, tuko online, tunafuatilia na watu wengi YouTube pamoja na Facebook. Hiki ambacho unaweza ukadharau wewe, lakini kuna mtu mwingine kinamjenga, kinambariki. Naongea na mtu sasa, nisikilize. Wakati askofu anaendelea na ile huduma ya yule kijana, akaelezea akasema, mimi ni wa Katera, lakini pia tuko vijana watatu. Akasema kijana mwingine yuko Isingiro, lakini akasema kati ya wale vijana walinipeleka mimi kule Freemason. Naongea na mtu, walinipeleka kule Freemason. Kwa hiyo sasa na ninapowaasi wao ndio wanatakiwa wanitafute mimi kwa agano la udhamini wa kule Freemason. Kuna mtu anayekupeleka. Sasa wale ndio wanatakiwa wanitafute mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema na hivi naongea wananisikia. Yaani la ajabu, wakati anaongea kumbe wale fundi mitambo wameridhika na ule umeme, hawako makini. Anatakiwa meza ya mitambo awe makini sana na kazi anaifanya. Sasa kule kumbe yule fundi mitambo, yule kijana yupo anaelezea mambo yake yote. Wale vijana kati yao watatu akampigia simu, wanamtazama katika ulimwengu wa giza kwenye kamera yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamtazama Freemason, nguvu za giza, pepo wachafu, ufalme wa giza, wako makini sana kuliko wachungaji, wako makini sana kuliko watumishi wa Mungu, wako makini sana juu ya nyota ya mtu, juu ya roho ya mtu aliyochukuliwa kuzimu.
Ni Wakristo tu peke yao ambao wako makini. Mimi hapa niko kwenye chumba cha seta, niko kwenye reba, niko kwenye operation na okoa roho ya mtu mmoja. Kwa hiyo natamani nikae na mtu ambaye anajua anafanya kazi gani. Lakini hapa siongei na mamia walioko hapa, naongea na watu wengine YouTube pamoja na Facebook. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini watumishi kwa ajili ya roho za ndoa, familia, miji, malango ya watu. Baadhi ya mambo kadha wa kadha yanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Haleluya. Sasa basi nisikilize. Sasa yule kijana anampigia simu akasema, akachukua kale simu kake akatazama, akasema askofu, mmoja wapo huyu hapa ananipigia simu. Hapo hapo mmoja wapo akafanya nini? Akampigia simu. Sasa kwa bahati mbaya ama nzuri, sijui kilichoendelea, ule umeme ukakatika wa TANESCO. Kitendo cha umeme ukatika, askofu akangoja ile generator iwashe kule, umeme usikatike. Hakuna kinachoendelea. Majamaa yakachomoka kwenye vyombo, anasikiza ushuhuda, wakakanyagana kwenda kuwasha generator, washa generator imeshindikana, chomeka mitambo ikashindikana. Bwana asifiwe sana. Muda huo huo tayari askofu ana maiki, ana sauti, hakuna kinachoendelea, mitambo yote imezimika, rekodi zikazimika, kila kitu yuko online, mataifa anatazama kinachoendelea. Na yule kijana anasema huyu hapa ananipigia. Akamuuliza anaitwa nani huyu anayekupigia simu? Akasema ni mmoja wapo wale Freemason. Yaani umeme ukakatika, ulivyokatika anakwenda askofu weka mikono juu ya mtu, ana maiki, mitambo imekatika, watu wanapanda kwenye jukwaa kumsaidia askofu. Sasa nguvu za giza zikalipuka pale pale. Ilikuwa ni vita kali. Askofu akili zinamwambia mbona jeneta iwake? Wakati huo akili inamwambia huyu pepo mchafu, huyu Freemason nipigane naye. Ukishagawanyika kwenye vitu viwili, basi connection ya mbinguni inakuacha. Ukishaanza kuwaza umeme, ukishaanza kuwaza generator, petroli imeisha. Yaani inatakiwa mtu anapokuwa na hudumu katika kazi ya Mungu, akili yake ikae kwenye connected ya jambo moja. Ndani yake panakuwepo malaika, roho wa Mungu anayehudumu. Unapoingiza mambo mengine, fikra vitu vingine, roho wa Mungu anaweza akakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mkono mwenzako mwambie tuliliona hilo likashangaza. Tupige hatua sasa nimalizie. Anasema mstari wa 19, na ahimidiwe Bwana siku kwa siku, atuchukuliaye mizigo watu, achukulie mizigo wetu. Mungu ndiye wokovu wetu. Mstari wa 20 anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova ambaye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukua neno moja hapa tu kwamba hivi Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Kwa hiyo watu ambao wanakuwa wamemwamini Kristo, anamwamini Mungu, yani shughuli ya Mungu mbinguni ana kazi zake kubwa sana, ni kwamba ni muokoeje huyu mwanadamu, ni muondoeje kwenye madhara haya, nichukueje mzigo wake, nimuondoeje kwenye changamoto hii, nimuondoeje kwenye msiba huu. Lakini pia hata falme za mbinguni zinahangaika juu ya roho ya mtu mmoja iliyopotea. Kwa hiyo Mungu kwetu, Mungu kwa mwanadamu, shughuli yake kubwa ni kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulivyoingia hapo ulimwenguni duniani, tunafikiria mali, tunafikiria biashara, tunafikiria kula na kunywa, tunafikiria maisha ya kawaida, lakini yeye Mungu shughuli kubwa, antena yake, jeshi lake, makamanda wake wanahangaika na jinsi gani watu wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwetu ni wa kuokoa, ni wa kuponya, ni wa kukomboa, ni wa kutunusurisha na mabaya ambayo yanaweza kutukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa anytime, muda wote, asilimia zote, yeye anashughulika na namna gani watu wapate kumjua Kristo, watoke kwenye majanga, watoke kwenye changamoto, watoke kwenye mitego ya Ibilisi. Lakini kazi ya Ibilisi, mfalme wa giza, wao wanashughulika jambo moja, watu kuangamiza. Roho za watu zifanye nini? Ziangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tambua na kujua jambo hili, pamoja na changamoto anapitia, vitu anayopitia, mitego alionayo, malazi, magonjwa alionayo, Mungu shughuli yake ni moja, ni kwamba apate kukuokoa. Kukuokoa ni nini? Sio kukuweka kanisani tu peke yake. Kukuokoa, kuweka mbali na majanga, kukuponya malazi, kukutenganisha na kazi za giza, kukuondoa katika uasi. Anatamani Mungu atufanye tuwe watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani shughuli ya mbinguni ni hiyo tu peke yake. Na ufalme wa giza kuzimu wanashughulika na jambo moja, tumpateje mtu mmoja. Aidha wakutege mitego ya malazi, aidha watengeneze ajali, aidha wakutengenezee misiba namna hii huzunike, aidha pia wachukue nyota yako.
Yaani ufalme wa giza kila unapokucha tambue jambo hilo kwamba tunavutana. Watumishi wa Mungu tumepewa kazi moja ambayo tunaita ni sisi ni watumwa. Watumishi wa Mungu tumepewa kazi moja ambayo tumepewa. Kama Mungu aishivyo, yeye kazi yake ni kuokoa na sisi kazi yetu ni kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimempata yule? Jambo gani linalomtatiza? Changamoto gani alinayo? Shughuli kubwa sana tuliyopewa ni kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelala umeamka mchungaji, umelala umeamka katekista, umelala umeamka shemasi, umeamka mzee wa kanisa. Fikiria jambo moja tu, roho za watu. Naongea na mtu? Roho za watu. Tunapokutana mahali hapa sio kula ubwabwa. Tunapokutana kwenye hospitali, tunapokutana kwenye sherehe, tunapokutana kwenye msiba, tunapokutana popote pale, target ya Mungu ni kwamba mahali hapa roho ya mtu mmoja ipate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na changamoto napitia, yeye Mungu kwako anataka uokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapokuwa tujasimama katika malengo na makusudi ya Mungu, tunapishana naye. Ni sawa sawa na mtu ambaye amezama baharini, yuko kwenye shimo na mtupia kamba, lakini badala avutwe, Bwana asifiwe sana, badala ainuke, sasa anarudi nyuma, anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini ambacho sisi kamba kwetu ni nini? Ni neno la Mungu. Naongea na mtu? Ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Yeremia wakati ametupwa kwenye gereza, kwenye shimo la mfalme la barafu, alitupwa kwenye gereza, akawekwa kwenye shimo ambalo mle pamejaa maji, pamejaa tope, kwa sababu ya kazi ya Mungu anayoifanya. Lakini siku kadha wa kadha Yeremia akataka kufa na njaa akakonda, maana mle walikuwa wameconnected umeme ambao ni barafu. Kwa hiyo anaingia mle amezama Yeremia, hawezi kunyanyua miguu, hawezi kuchuchumaa, hawezi kutembea, anazidi kuzofika na mle kuna baridi kali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya mambo ya mafupi. Hatimaye pakatokea mtu akazungumza na mfalme kwa ajili ya yule mtu ambaye ametupwa kwenye ile shimo. Mfalme akatuma watumishi wake. Wale watumishi wakaenda baada ya kumsamehe yule Yeremia kwamba aondolewe. Sasa wakamtupia kamba. Ilikuwa ni kazi moja, anapomtupia kamba Yeremia, ile kamba imezungushwa iko mile mturutulizo. Naongea na mtu? Sasa Yeremia shughuli ni moja, alipokuwa anarusha ile kamba, Yeremia anatakiwa anyoshe mikono hivi tu ili ile kamba iweze kuvaa kwenye kwapa za nani? Za Yeremia. Sasa itakapovaa kwenye ile shimo, wapate kumvuta Yeremia atoke kwenye ile shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muokoaji anaweza akawa anataka kuokoa, lakini kuna kanuni za kuokolewa. Kanuni ya kuokolewa, kanuni ya kuepushwa. Mungu anaweza akawa anatuhitaji atukomboe, akutoe katika maangamizo ulionayo, lakini kuna kanuni, kuna taratibu ambazo unatakiwa ufuate, hatimaye upate kuokolewa. Yeremia akawa anatupia ile kamba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini mpaka na yeye yule mtu ambaye yuko chini kwenye shimo, japo ni mgonjwa, japo na changamoto, japo na misiba, japo na madhara yanakupata, japo na maadui yamekuzunguka, lakini lazima awe kwenye connected ya shabaha. Jinsi gani na mimi niteni shabaha ile, ili watakaporusha ile kamba inivae mimi mwenyewe. Watakapovuta ile kamba sasa, Yeremia ndipo atamtoa. Ikawa ni shughuli, Yeremia amezofika. Naongea na mtu? Ikawa ni shughuli, Yeremia amezofika sana, hawezi kuinua mikono yake, hawezi kulenga shabaha. Kuinua mikono ni vigumu sana, maana amekaa kwenye ile shimo, ana njaa, amechoka, amekondeana. Lakini muda umekwenda, wakapambana, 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 mwisho wa siku Yeremia ile kamba ikamvaa, wakamvuta. Na kama ingevaa kwenye shingo, basi Yeremia angekufa, wanamnyonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikivaa kwenye shingo, labda anataka kumua, mpaka ilitakiwe ivae kwenye makwapa. Sasa kama makwapa umeyakunja hivi, huwezi kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, wa kuokoa. Lakini kamba ambaye tunatupiwa ni neno la nani? Ni maarifa ya Mungu. Naongea na mtu? Kwa hiyo tunapokutana katika nyumba za ibada, tunapokutana kama hivi mahali hapa leo, tunatakiwa kuwa makini na maneno ya Mungu, ndiyo kamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maadui yametuzunguka, majanga yametutega hapa na pale, misiba imetuzunguka hapa na pale, lakini lazima usikie neno. Maneno ya Mungu anasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa yapokee siku ya leo, siku ya leo. Asante, asante. Asante, asante, asante. Baba.
Ni muda wa kutoa sadaka tunapokwenda kumaliza ibada yetu. La Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza na mamlaka, tunakushukuru kwa ibada njema ya leo, tunasema asante. Imependezwa kwamba tupate kuabudia mahali hapa. Imependezwa hata pia ndugu na jamaa na marafiki, wageni na wenyeji, ili tupate kushiriki pamoja nao. Roho Mtakatifu, nakushukuru, nasema asante kwa sababu umewapenda, umetufundisha, umetupa hekima na maarifa. Hatujatoka bure, hawajatoka bure. Maneno yako ni roho, pia ni pumzi, ikae ndani yao. Kwa neno lako wapate uzima, kwa neno lako wapate afya, kwa neno lako iwe ni hekima na maarifa na mwanga katika malango yao, hata pia katika miji yao, na popote pale tuendapo kwingine na kutoka kufariji na kutia moyo. Roho Mtakatifu linda pamoja nasi. Maneno haya yaandikwe kwenye mioyo ya watu haya, watu hawa, mahala ambapo tumekuwa tumejikwaa, wamekuwa wamepotea. Ninaomba rehema, ninaomba huruma na toba kwa ajili ya kanisa kiujumla na umati wa watu waliko mahali hapa. Kwa damu yako Yesu Kristo yafutike maneno waliokwisha tuma, waliokwisha zungumza huko nje alikotokea, na hapa pia tulikoingia mahali hapa kwenye msiba huu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na ninabariki sadaka, shukrani, zaka, zabihu, chochote ambacho kimetoka mikononi mwao. Ninabariki sadaka za watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yao ibarikiwe, malango yao fanikiwe, miji yao, biashara yao, kupitia jina la Yesu Kristo. Asikose chakula, asikose cha kumpa mhitaji, kama jinsi walivyofadhili madhabahu ya ibada leo. Mungu emfadhili kwa watu hawa. Malaika wa Bwana awatangulie katika biashara yao na malango yao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, na wote tuseme amina. Chukua nafasi yako kae.